Unajua sisi tunaishi huku kwa sababu tumezaliwa huku, lakini ikitokea mzee amekufa, mimi siwezi kukubali kuishi huku.
Wewe unataka kuishi wapi?
Ah, mimi lazima niishi sehemu ya ndoto zangu kwa sababu
Hapa si ndo kwenu? Unajua mzee akifa hii nyumba inabidi tuiboreshe. Umeona hii nyumba? Hii nyumba sio kama ya kizamani sana. Nyumba tukiiboresha inakuwa bonge la nyumba, nyumba inakuwa kali.
Yaani hata uiboreshe vipi huku ni uswahilini. Yaani sisi sehemu ya kuishi sawa? Sinza, Kinondoni, Madale huko wapi huko mji umejengwa mpya, sio huku. Mimi nakwambia, yaani ikitokea hapa mzee amekufa tu pap, mimi mwenzako nauza nyumba.
Pale hata nyumba zenyewe za uko Sinza unakosema si Kinondoni, si zimeboreshwa. Hii yenyewe tukiboresha inakuwa kama ya Kinondoni.
Hata kama ikiboreshwa kwanza karibu na mjini, umeona kutoka huku unapanda gari mbili mpaka ufike Kariakoo. Lakini umeona Sinza unapanda bodaboda tu mpaka Kariakoo. Kwa hiyo mzee akitokea hata amekufa hata sasa hivi. Mimi au basi wewe poa.
Hatuwezi kuuza nyumba.
Haya poa, wewe basi poa, situpo wawili, wewe utakuwa na upande wako, mimi nitakuwa na upande wangu, nauza, najua cha kufanya.
Nyumba nauzaje? Unaona sasa mambo yako.
Nini?
Nyumba hatuwezi kugawanya kama hivyo, nyumba kama mafungu ya nyanya bwana.
Sasa wewe na akili zako na mimi na akili zangu, ikitokea chochote kile.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Ah, mimi nakwambia hivyo kwa sababu gani? Sasa hizi maisha ni mafupi, muda wote mzee anakufa kwa sababu kwanza kishazeeka.
Hamna. Hamna, haiwezekani. Hii nyumba ndio tuiboreshe.
Nini?
Kama nyumba tunaiboresha, hakuna kuuza nyumba.
Hamna kuuza nyumba vipi? Hamna kuuza nyumba vipi wakati tuna
Nyumba hapo. Kenge wa moja. Kenge. Kimoja. Tayari. Juma. Tayari ndio. Unaongea na Zito. Nyumba yangu nauza milioni 200. Tafuta mteja 200. Hamna hata 150 sawa. Watoto wanapanga mipango ya kuniua katika nyumba yangu. Nauza.